Nje ya uwanja wa KMC Complex mambo ni mazuri kabisa. Mashabiki kutoka katika maeneo mbalimbali tayari wameshaanza kujitokeza hapa katika uwanja huu, na kila mmoja akielekea mahala ambapo tiketi yake inamruhusu, na yule ambaye hana tiketi, hajakata tiketi, wapo watu wa N-Card hapa nje ya uwanja wakiendelea kuuza tiketi, na kila mmoja akiingia ndani kwenda kuketi mahala ambapo tiketi yake inamruhusu kukaa hapo. Nipo na baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wenyewe tayari wameshafika hapa nje ya uwanja wa KMC, na kila mmoja akitamani kwenda kumshuhudia mnyama akimpelekea pumzi ya moto mwenyeji mmiliki wa uwanja huu KMC, ambao hii leo tunacheza nao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mambo vipi kaka?
Safi safi.
Mzima?
Fresh.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Alex Kamwangile, natoka Wekundu wa Chalinze.
Kocha Chalinze mpaka hapa.
Kama kawaida.
Nakuja Alex. Dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona upoza?
Sijapooza, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Umependeza lakini.
Asante.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Amina Ismaili, Wekundu wa Chalinze.
Hebu niambie kitu gani ambacho kimekuvutia leo umefika uwanjani mapema, au nini ambacho unatamani kukiona?
Natamani kuona pointi tatu muhimu leo zinapatikana.
Zinapatikana. Mchezaji gani unatamani kumuona anafunga?
Ateba.
Leonel Ateba Mbida.
Yeah.
Unampenda eh?
Nampenda sana.
Hivi kwa mfano nikakukutanisha na Ateba ndi huyu hapa, utamwambia nini?
Nitamwambia nampenda.
Utamwambia unampenda. Haya basi mimi salamu zako nitazifikisha. Au sio? Bwana vipi mwanangu?
Sawa, inakuwaje kama kawaida.
Kama kawaida. Sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani, unatokea wapi ndugu yangu? Angalia mbele pale.
Kwa majina naitwa Idrisa, natokea Wekundu wa Chalinze.
Idrisa umepoza kutokea ukundu wa Chalinze ndugu yangu.
Poza mjomba kutoka Chalinze hadi KMC hapa bado nimepoza. Yaani hapa yenyewe tuko fresh yani kutoka Chalinze hadi tumekuja hapa ni kuhakikisha leo timu inapata pointi tatu muhimu.
Vizuri kabisa.
Bila shaka.
Haina noma mwanangu.
Kwao, lakini leo lazima wapigike.
Au sio?
Kwao kama kwetu.
Haina noma. Bwana kiongozi, hebu tuambie ndugu yangu.
Niambie.
Nini ambacho kimewavutia mmetoka Chalinze mapema na tayari mshafika uwanjani hapa?
Sisi bana tumetoka Chalinze saa 2 asubuhi. Na kilichotuleta hapa ni pointi 3. Na tulichokubaliana sasa hivi Simba ilipo Wekundu wa Chalinze sasa hatulali. Iwe usiku iwe mchana, sisi tuko nao.
Kokote pale.
Popote tupo. Chuma hiyo unavyoiona imekuja na watu 10 tu. Tumesema iwe Mwanza iwe wapi, tuwe watu watano, watatu, wanne, sisi tupo popote pale Simba itakapokuwa tupo.
Bwana, nini kikubwa ambacho unasema kwamba msimu huu kokote sisi tunadumbukia?
Kwanza niseme aliyeleta slogan ya ubaya ubwela ndo katuharibu kichwa kabisa. Alipo ni mweupe kama tishu. Na sisi tunaanzia na ubaya, ubaya ubwela, kokote Simba ilipo tupo.
Bwana kila la heri mwanangu.
Amina amina.
Poa bwana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hussein Rashidi Singano almaarufu Singano JR.
Singano JR.
Ndio.
Bwana, kwa namna ambavyo chama letu umeliona msimu huu, pengine wachezaji gani unatamani kuona akipata nafasi ya kucheza leo?
Leo natamani nimuone Ateba.
Kwa nini?
Nafurahi akifunga.
Yaani wewe timu nzima unataka kumuona Ateba tu.
Wanamsema sana.
Kwa akifunga unasikia raha.
Nasikia raha tunakata midomo wale wanamsemongelea vibaya.
Bwana, mlikuwa Kigoma?
Kigoma tukupata nafasi ya kwenda.
Okay, basi sawa. Kwa namna ambavyo timu umeiona, KMC umewaona wapinzani wetu wa leo, kuna mashabiki kama wenyewe bado wanajisikilizia siku ya kazi, wengine wapo makazini. Nini ambacho unawaambia?
Mimi naambia usikate tamaa. Simba bado nzuri na tunaendelea kufanya vizuri. Bila Kayoko kila kitu kinawezekana.
Au sio?
Ndio.
Haya, madam mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Asia.
Asia.
Yeah.
Hebu tuambie unatamani kuona nini leo?
Ushindi tu babangu.
Ushindi ndio unapatikana.
Yeah.
Nani afunge?
Aweso.
Aweso.
Asiangushe leo.
Au sio?
Sana wajua wale. Ndio wanajua pa kuwapiga leo. Maana wajua vizuri. Kwa asituangushe.
Kila la heri dada.
Amina.
Sawa.
Usione raha.
Nini kaka?
Usione nini? Usione raha.
Maana yake?
Yaani Simba inatupa raha.
Acha wala.
Simba inatupa raha. Ndio maana tumeamua kutoka watu 6 humu. Gari imekuja na watu 6. Wewe jiulize.
Kutoka Chalinze.
Kutoka Chalinze mpaka hapa watu 6. Shilingi ngapi tumetoa?
Bwana, haina noma mbona. Basi usijali mwanangu. Bwana, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki ambao wenyewe tayari wameshajitokeza hapa nje ya uwanja wa KMC Complex, na kila mmoja akisema kile ambacho anatamani kuona kinaenda kutokea ndani ya uwanja. Kikubwa wanahitaji kuona pointi tatu zinapatikana na ushindi na mpira mkubwa ukipigwa leo hii ndani ya uwanja wa KMC Complex. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa KMC Complex. Chache kuangalia na kufuatilia Simba TV nyuma ya.